Mikono yako juu. Haleluya! Inua mikono yako juu. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru Mungu, nena tu maneno mawili matatu kulibariki jina la Bwana kwa uaminifu wake, kwa utukufu wake, kwa ukuu wake, kwa baraka zake, katika jina la Yesu. Tuko mahali patakatifu, mahali Mungu anatembea, mahali Mungu anatenda, mahali Mungu anaenda kufanya, katika jina la Yesu. Rekaboshita labaganda. Nataka sasa uinue moyo wako kwa Bwana. Nataka wote tuinue moyo kwa Bwana. Sharabahanda kerabaganda rababo rekaboshita labaganda. Hallelujah. We give you the praise, Lord. Tunakuabudu Bwana, tunakubariki Bwana. Sharabahanda rekarababoyanda. We give you the praise. Hey, we worship you. Tunalibariki jina lako Bwana. Oh, sharabahanda rababo rekarababoyanda rekaboshita labaganda.
In abundance, and cause your rain to fall on me.
Yes, Lord.
Open the floodgates in abundance.
Tuinue mikono yetu juu.
Cause your rain.
Hallelujah.
Ready fall on me.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka muelewe tuko kwa madhabahu ya Bwana. Tuko mahali ambapo Bwana anajitwalia watumishi. Tuko mahali ambapo Bwana amewachagua watumishi wake. Hapa ndipo mahali Mungu anatoa majibu. Wakati ninakuuliza tuinue mikono, nataka uelewe unainua mikono kwa Mungu atakayekupa majibu yako, kwa sababu tayari Mungu anajua haja yako. Mungu anajua moyo wako. Kwa hivyo inua mikono yako, ongea na Bwana, mwambie Bwana, niko katika madhabahu. I am here for you, Lord. I am here to receive from you. I am here to receive from you. Mwambie Bwana, I am ready. I am here to receive from you. I am here to hear your voice. I am here to know your will. I am here to know the purpose of my life. Hey, sharabahanda, kerabaganda rababo, rekarababoyanda. Wengine wako hapa, haujajua mwito wako ni gani. Haujajua what is the purpose of your life. But because of the anointing today, you will discover your calling. You will discover what God has called you to do. Inua mikono. Father, we raise our hands to you as we surrender to you, that you may have your way, that you may meet us at the point of our needs. In the name of Jesus, according to your will, according to your purpose, in the mighty name of Jesus.
My soul says yes.
Yes. Say yes. Say yes. My soul says yes.
Says yes.
Say yes to your will.
My soul says yes.
My soul says yes.
Yes.
Says yes.
Says yes.
Says yes. My soul says yes.
Says yes.
Says yes to your will. We give you praise, Lord.
When you call me, I will answer.
We honor you, Jesus. We adore you, Jesus.
Where you lead me, I will follow.
We are saying yes to you. Yes to you, Lord. Yes to your calling, to your purpose,
Me, Lord.
to your calling.
Jesus.
In the name of Jesus.
My soul says yes. Says Yes.
Yes.
Says yes. My soul says yes.
Yes.
Says yes. Says yes to your will. My soul says yes. My soul says yes. Says yes. Says yes. Says you will. Says yes. My soul says yes. Says yes. Says yes to your will. Moyo wangu vuma. Moyo wangu vuma. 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 Moyo wangu. Moyo wangu vuma. Moyo wangu. Vuma. Kuna moyo wangu vuma. Moyo wangu vuma. Vuma. Yesu. Vuma. Moyo wangu vuma. Vuma. Kuna My soul says yes. My soul says yes. Yes. Says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes. Says yes to your will. My soul says yes.
Hallelujah. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Says yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninawakabidhi watu wako kwako. Tunapoingia kwa ibada ya uteuzi wa watumishi wako, ninaomba ukajibu maombi ya watu wako. Wale hawajajua what is their higher calling, I pray today, as the end of service comes, you give them clarity. They will know your will, your purpose and your calling upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri.
Have done me well.
So you have done me well. You have done me well, Jesus. Naomba tuketi sasa katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, Bishop Hinga, Bishop Munga, Apostolic Michael, Bishop Daddy, watumishi wa Mungu Bishop Kitheka, watumishi wa Mungu wote, all protocols observed, ninawaheshimu sana. Ninawaheshimu. Mungu awabariki kwa kuja na kwa kututia moyo. To the pastors elect, congratulations. Hallelujah. Congratulations. Mumechagua kazi njema na hii kazi Mungu ataithibitisha. Na ataithibitisha kwa kuwapatia signs and wonders. Hallelujah. Mungu atathibitisha mwito ambayo ameweka ndani yenu na utaonekana. Hallelujah. I'll give you my testimony when God called me na nikamwagiwa mafuta. Watu wengi ilikuwa imeonekana kama ni mchezo, ni kama drama, ni kama video tulicheza pale Githurai. Tulikuwa pale Githurai Kimbo Primary School, hapo ndio tulikuwa na mkutano mkubwa na nikamwagiwa mafuta. Na watu wengi wakaona kama ni mchezo. Na wengi waliniangalia because I'm a business person, wakaona ni kama sijasikia Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Na wengine wakaona ni kama sijaelewa, na hata askofu wetu ambaye alinimwagia mafuta akaonekana ni kama hajaelewa. Bwana asifiwe. So I'm telling you today, out of experience, God will confirm his word upon your lives. Hallelujah. Because many years later, God confirmed his word. What he did there. Kitu ambacho kilionekana kama hatujasikia Mungu, Mungu alikuja kuthibitisha kazi yake, na kazi yake ikaonekana ndani mwangu. Wale wengine wakikuwa na doubt, hata mimi mwenyewe nilikuwa na doubt. Bwana asifiwe. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na doubt, lakini Mungu akakuja na akathibitisha kazi yake. You are here today as a confirmation that I was called. Hallelujah. You are here to confirm that I was called. Bwana Yesu asifiwe. So you are here today. This is the beginning of your journey. You will also bear fruit, and others you will present them before God, and it will be a confirmation of your calling. Kitu ambacho nitawaambia kabla nianze kuhubiri wale wamalize. Be faithful to the call. Watumishi wa Mungu wale wote mumekuja. We are not called to only pray. We are also called to be faithful. Hallelujah. It is a calling to be faithful. Na katika miaka yangu ya kutembea na Mungu, nimekuja kuelewa faithfulness ndio inasimamisha mtumishi wa Mungu. Ukweli ya Mungu nawaambianga na Kikuyu, mbaya Ngai ndĩhakagwo maguta na ndĩtetagĩrwo na ndĩthakaragio tondũ ĩrũgamaga ĩrĩ o ma. Hallelujah. The truth of God does not need to be beautified. Does not need people to qualify it. The truth itself will stand. Bwana asifiwe. Yeah, your faithfulness itakutetea. Na wengine ninajua mashuhuda yenu, it is after many years that your faithfulness has brought you this far. Bwana Yesu asifiwe. Your faithfulness have brought you this far. Na Mungu atawapeleka mbali. Amen. I honor you. You have served me. I honor you. And I can't wait to see what God is doing with you. Kuna watu mafuta ikikuja juu ya kichwa chako watalipuka. Kama wewe ni wa Australia itakurusha Australia. Huko ndio utasimamia. Hallelujah. Na kama wewe ni wa kunaitwa Kisumu, Kisumu itakufanya hivi. Kuja. Hallelujah. The anointing will take you to a place of your calling. Hallelujah. The anointing will send you to your calling. I will just take a few minutes to share the word, and then we get into our mission today. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaanza somo yangu leo kwa Matthew chapter 9. Matthew chapter 9, 35.
Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna.
Yes.
Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo aliwaambia wanafunzi wake,
Ndipo akawaambia wanafunzi wake, nataka usikie.
Mavuno ni mengi,
Mavuno ni mengi,
lakini watendakazi ni wachache.
lakini watendakazi ni wachache.
Basi muombeni Bwana wa mavuno
Basi mwombeni Bwana wa mavuno
apeleke watendakazi
apeleke watendakazi katika mavuno yake.
katika mavuno yake. Amen.
Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the laborers are few. Therefore, pray earnestly to the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Baba, katika jina la Yesu, neno lako likatunenee na likakomboe watu wako. In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaanzisha somo langu mahali Yesu aliangalia akaona watu wametawanyika, ni kama hakuna mtu wa kuwaleta pamoja. Na alipoangalia wanafunzi akawaambia, surely the harvest is plentiful, but the laborers are few. Shida ambayo Yesu aliiona siku zile ndio shida tuko nayo mpaka leo. Haleluya! Ndio shida tuko nayo mpaka leo. Mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Praise be to God. Ni shida ilikuwa siku za Yesu na mpaka leo shida ile iko. I was looking at the statistics. Statistics zinasema only about 8% goes to church. Only about 8% Of the population in Kenya goes to church. 8, sio 10. Mnasemanga Wakristo ni 8%. They are 80% in number, but the ones who goes to church, wale wamehubiriwa, wamejua umuhimu wa kukimbia kwa nyumba ya Bwana ni 8%. Na 8% ni pamoja na Roman Catholic, pamoja na Seventh Day, pamoja na dini zote. All of it is 8%. Sasa hapa Yesu alikuwa na hiyo shida, aliangalia watu wanaenda, kila mtu na biashara yake, kila mtu na maisha yake, na akasema ombeni. Kiingereza imesema pray earnestly that the Lord of harvest may give us laborers. Haleluya. Kwa hivyo mpaka leo kanisa la Bwana ni jukumu letu ama ni mwito. Mungu anatuita tuombe. Anasema pray to the Lord of harvest that he may give us laborers. Tuombe ndio Mungu atupatie watendakazi. Ni baraka. Hawa ni watu 10 Mungu anatupatia leo. Anawaleta katika shamba lake, anawaleta katika kazi yake. Ni baraka. Haleluya. Na mimi pia katika hii madhabahu I have prayed, nimeomba. Sikuwa nataka nipewe tu wachungaji. I wanted God to give us laborers, people who labor in the vineyard. Na najua kanisa la synagogue, watu hao wakisimamishwa, you will say surely these are laborers. They have been proven. Bwana asifiwe. Hawajaitwa tu wamwagiliwe mafuta ndio kuonekane kuna sherehe. Ni watu ambao nimewaangalia mimi mwenyewe na kanisa limewaona. Ni watu hawapumziki kwa sababu ya kazi ya Bwana. Wamepimwa. Hallelujah.
Amen.
They have been proven to be good people of good standing, watu ambao wanafaa kuwekwa mafuta. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wengi wanajiita laborers, na ndio Roho wa Mungu mpaka leo analia, ombeni ndio Mungu apeane wafanyakazi. Watu ni wengi wamevaa kora, lakini wafanyakazi ni wachache.
Wachache.
Usiangalie kora, angalia wafanyakazi, laborers in the kingdom, watu ambao wamepokea mwito mkuu. Haleluya.
Amen.
Watu ambao wamesikia sauti ya Bwana, watu ambao wakikwambia twende unaenda bila kuuliza swali. Today kanisa iko na shida kwa sababu yule mtu anakuambia twende haaminiki, anatisha, anaweza akakupeleka pabaya na amevaa kola. Lakini nataka kutangazia kanisa la leo, Mungu ametupatia watu wa kazi.
Amen.
Mungu ametupatia watenda kazi.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ametupatia. Kama kuna kitu mimi nimekuwa nacho kwa moyo wangu, it is people of good standing. That is the only people I can work with. Mtu ambaye yes yake ni yes na no yake ni no, not there in between.
No.
Watumishi wa Mungu ambao mnakuja leo, let your yes be yes and your no be no.
Amen.
Hii kazi ya Mungu haitaki watu mugaro, inataka mtu ambaye anachukua msimamo, na ndio mbingu ikutetee na mbingu ikupiganie. Kama mtumishi wa Bwana, lazima uwe mtu ambaye anatetea ukweli ya Mungu, mtu ambaye anatetea ukweli ya Mungu.
Amen.
Kuna watu hawana ukweli na wako na kora. That is why mpaka leo neno hili bado linafanya kazi. Ombeni Mungu awapatie watenda kazi. Na ni nyinyi washirika mnaambiwa, hebu ambia jirani, ni sisi tunaambiwa tuombe. Yeah, tuombe tupewe watenda kazi, watu wazuri watakao tuongoza na kutuonyesha jinsi ya kukaa. Sisi ndio kioo ambacho Mungu anatumia kuonyesha hawa watu. Sisi ndio kioo, na Mungu anatuaminia vile tumesimama hapa, vile yeye angefanya akiwa mbinguni, na wewe mtumishi ufanye. Kama Mungu angehurumia mtu, God expects you to also have mercy. God expects you to also have sympathy. Ajua tuko na watumishi hawana sympathy. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi alisema amelelewa kwa ministry, walipigwa makofi. Walinyoroshwa makofi. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kanisa la leo huku hamtapigwa makofi.
Amen.
Lakini kanisa la leo halipendi kurekebishwa. Halipendi kutengenezwa. Hawa wananijua. I know sijapiga mtu makofi, but I know I'm not soft. Unajua kuna ile siri unakuaga nayo, unajielewa. I'm not a good person to handle. You know, I'm a good person, but to deal with me, lazima ukuwe na soko msoba. Mimi nakuaga na weight yangu nabeba. Wanajua, lakini msiseme, si ndio? Hiyo maneno ni yetu. Wacha image yangu isimame mzuri. I am not an easy person, especially when the apostolic is upon me. I know. Lakini hiyo ni ingredient mzuri sana ya kuinua watumishi. Hiyo ni ingredient mzuri sana ya kuinua watumishi. Watumishi, wacha niwaambie. Hallelujah. That's a very good ingredient ya kulea kanisa. Hallelujah. Kanisa la Bwana, watumishi na wachungaji wale mko hapa. Usipeane picha yako yote kwa washirika. Wapatie kidogo kidogo. Ukiona wanakujia mingi unatoa macho. Unawapatia picha kidogo kidogo, ndio unawapatia time ya kukua. Unawapatia time ya kugrow their own muscles. Their spirituality inasimama. Bwana asifiwe. Kuna vitu mimi nafanya sio by accident but by design. There are sometimes I am walking with a person na kuna mahali anaweza taka niingie na yeye nakataa. There is a conversation I will not have because that is your conversation. It is your journey. Bwana asifiwe. Ndio uweze kukua, ndio uweze kusimama, ndio uweze kuvuta Mungu umlete. Lazima uwe wewe mwenyewe uko na muscles zako. Siku hizi Wakristo wa leo wanataka ile prophesy, man of God, prophesy. Go deeper, man of God, go deeper. Hiyo ndio wanataka. Hallelujah. Hiyo sio, hiyo inapenda makrusedi na huko. Lakini kwa kanisa lazima tulee watoto. Wakati una expect tuende deeper ndio tunakanyanga. Ona wewe hoya. It is your time to grow. Uache kukua dependent. Kuna watu, juzi nilisema, kuna watu bado mtu anaitwa pastor lakini bado ameshika mnyonyi. Mnyonyi ananyonya maziwa kutoka kwa ile chupa ya mtoto na bado ni mchungaji, ako na mnyonyi. Na kuta yeye ndio anasisitiza, go deeper, man of God, prophesy, tell me what is the Lord saying? Mimi ukiniuliza nitakuuliza what is the Lord saying, na mimi nikuuliza what is he saying? Kila mtu aende. Hallelujah. Ni kanisa. We are raising generals. Foundation for many generations. That is the foundation we are raising. Foundation for many generations. Unataka nikwambie wewe anasema nini? No. Kanisa la leo lazima likue kanisa lenye muscles. I have walked, Bishop Hinga, with even men of God, and I hear the kind of questions they are asking, and I'm asking myself, leo gucoke guthie atia? Alafu ndio iweje kama hata watumishi tunataka go deeper, man of God, go deeper. Washirika wanataka, man of God anataka, bishops anataka. So who is going to help the church? Who is going? Where are you supposed to go deeper? You bring answers to your family. Kanisa la Bwana, wewe ndio kuhani, lete majibu kwa familia. Go deeper.
Tafuta majibu kwa Mungu wewe mwenyewe, acha kutafutiwa. Bwana asifiwe. I love the prophetic. Inajenga mwili wa Kristo. Kuna mahali inajenga, but you cannot be dependent. Unatembea wewe ni mzee na mnyonyi. Mwa, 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 mwa. Si huyo mtoto atakuwa na bogoro? Si lazima calcium ya meno itengenezwe, aanze kusiaga githeri, aanze kukula ugali ngumu, ndio akuwe na balance. Kanisa la Bwana tunahitaji kuwa na balance, watu ambao wamekubali kulelewa na mkubali kukaa kwa kanisa mlelewe. Hebu ambia jirani, mkubali kukaa kwa kanisa. Mkubali kukaa kwa kanisa mlelewe. You need to grow up in the church, in the house of God. You need to sit under an anointing na uruhusu mtumishi akulee. Uruhusu mtumishi akulee. Bwana asifiwe mama. Yeah, allow the men of God to raise you. Wacha akufundishe. Ukianza kuota ndoto zikikuwa kweli, wacha nikuambie, ministry is more than interpreting one dream. Ministry is more than interpreting one vision. Kuna watu wamepata maono, unaanza kuambia watu prophecy. Ministry is more than interpreting a prophecy. Kuongea na lugha na kutafsiri ndimi. Ministry is more than that. That's why you need to sit under an anointing. Ndio ulelewe. Ndio hata mtumishi akisema allow this person to stand, anajua anaongelelea nini. Anajua. The problem with the church in Kenya si kwamba wachungaji ni wabaya, washirika ndio wamekuwa wabaya. Acha nirudishe blame kwa washirika. Wamekataa kulelewa. Sasa wanasimama, mtu hajalelewa, mtu hajakomaa, anasimama, anaanza kufanya vituko vile anataka. Vituko zile mnasikia ni mtoto. Hakuna mtoto amelelewa na mama na baba akatandikwa viboko akifanya makosa akarekebishwa, alafu muone kwa TV akiongea kama don't care. Utamuona akiongea kama don't care. Anajua nikiongea vibaya, I have a mother, I have a father, wataniuliza. Lakini watu wengi sasa hawataki. Anataka aende, I am on my own, I received direct from God. Mimi sihitaji broker. Sasa wachungaji tunaitwa broker. Nataka kupokea peke yangu. Listen, it is good. Kuna mtu alikuwa anapokea peke yake na alikuwa anaitwa Samuel. Samuel akiwa kwa madhabahu, Mungu alimuita live. Live aliitwa na akasikia sauti ya Mungu, lakini hakuelewa nani anamuita. Kusikia alikuwa anasikia, but he needed an interpreter, somebody to tell him, go and say, I am here, Lord. Speak. Somebody to interpret. Naweza kuwa sina mengi, ninajua unaweza enda ulipuke, mafuta ianze kutiririka hivi. Ikitiririka, remember, I can interpret something. Ninaweza nikainterpret kitu. Yes. Watumishi hawa unaona wamekaa, wana miaka nyingi. They can interpret something. Bwana asifiwe. We need people to sit under an anointing and an authority. Na hata saa hii mumewekewa mafuta. Ndio sasa muzidi kukaa. Mukae ndio mtayarishwe. Ukitoka pale unatoka ukiwa mtu mzuri. Haleluya. Hapa ndio tunakufundisha tu ile ya uvumilivu. Ibada inakuwa moto, unaanza kuona maono, unasema I can heal these people in 5 minutes. Na sasa huku si kwako, ni kwangu. Na sitakupea, na lazima uvumilie, na hiyo mafuta uikanyangie chini hivi mpaka siku yake. Sasa wakiwekewa mafuta, mafuta inaanza kutiririka, wanaenda wanaona mchungaji sasa amekuwa Nasema if this man, woman of God anaweza tu nipatia 5 minutes, hao watu wote watakuwa chini. Tawaweka chini. Hallelujah. Na hujui ni Mungu ananitumia. Anakuasha moto, alafu mimi ananitumia kukukaushia. Kwani unafikiri anaanza leo? Hata siku ya Farao alikuwa anaambia Musa enda. Alafu Biblia inasema akakausha moyo. Yeye amesema enda na useme hivi na hivi. Alafu yeye mwenyewe anaingia kwa moyo ya Farao anakausha. Bwana asifiwe. Anakausha. Sasa Musa anafanya kazi kirai. Mtu amekausha moyo. Mara 10 alikuwa anakuja anakuta mtu amekaushwa. Mungu anasema waambie hivi na hivi. Musa anaenda, innocent Moses na kijiti yake, anagogesha hivi, dhuya zinajaa huko, wanakuliwa, anawaombea tena. Alafu Mungu tena anaingia kwa moyo, anakausha tena. Unajua hivyo ndivyo Mungu anafanya. Biashara ya Mungu ni hivyo. Onake ni ali itherwo kidogo. Ya, anafanyanga vitu vingine. Sasa unaweza jipata mafuta unasikia inatiririka. Alafu badala ya aniguze nikupatie, unaomba aniguze nikupatie, uweke watu hawa chini dafrao. Na mimi ananionyesha leo ibada ni yangu peke yangu. Kuna mtu mwingine anaguza. Sasa unaona mtu anaenda nyumbani anaumia. Nasema mimi kwanza hii kanisa imekuwa kanisa ya one man show, sijui nini. Ni wewe unatengenezwa. Ni wewe unafanywa nini? Yeah, ni wewe unatengenezwa. Ni wewe unatengenezwa. Ndio utoe ukue mtu mwenye ako na self control. Mafuta bila self control ni hatari. Hatari sana, dangerous. Anointing without self control ni hatari sana. Watu wengi wamekuwa na mafuta lakini wamekosea because of lack of self control. Kila kitu inakuanga na self control. You need to control yourself. Hata kama mafuta unasikia inabubujika, kuna wakati wa kukua na self. Hey, mimi nashangaa, unaona tuko kwa ibada, unasikia mtu anakuja kuniambia Mungu ananionyesha fulani. Le, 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 le. Mungu ananionyesha. You need to have self control. It is not a must you say. You can pray. Ibada si yako uanze kukuja kuleta makaratasi eti I see, this is what I'm seeing. Hallelujah. It is not, that is what you are seeing, but it is not your show. It is not your. Si kama leo ni mimi niko. Unaona kama kuna mwingine anapambana. Hawa wanajua hiyo. Na kuna siku yako itafika. Si ndio? Kuna siku yako. Anointing without self control is dangerous. You need to have self control. Bwana asifiwe. Hawa watawapokea vizuri sana kama mtakuwa na self control. Na kama kuna kitu kimeangusha kanisa ya kiroho ni kukosa self control. Kanisa ya kiroho inapendwa na watu wote, lakini wachungaji wengine wakakosa self control. Ukikosa self control, kanisa inaonekana kama saa yote ni drama. Ni drama. Drama, si drama. Ni mtu mmoja tu amekosa nini? Self control. Self control ni ya muhimu sana kwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutawaombea mkuwe nayo. Si washirika tutawaombea wakuwe nayo. Tutawaombea mkuwe nayo. Amen. Nataka kusoma andiko lingine hapa 2 Timothy chapter 2 verse 2.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu
hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa na kuwafundisha wengine.
waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The things you see me do in the presence of many witnesses, commit it also to other able men to teach others.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni neno la Bwana. Hallelujah. Paul anamwambia Timothy, the things you see me do in the presence of many witnesses, also commit it to other able men who will also be able to teach others. Huu mwito ambao Mungu ametupatia ni mwito wa multiplication. God is a God of generations. Anasema, I am the God of Abraham, Isaac, Jacob and Israel. Hallelujah. Na Mungu alininenea kwa hilo neno na akanionyesha kitu ya muhimu sana. We have to keep multiplying. Na ndio Paulo anamwambia maneno yale umeona nikifanya mbele ya mashahidi wengi, na wewe ufanye, and commit it also to other, and the things that you have heard from me among many witnesses, commit the same to faithful men who will be able to teach others also. Usitoe hilo andiko hapo. Timothy, kuja. You are the Timothys, kuja. You are the Timothys. Hawa ndio Timothy. Ni Paul, I'm Paul. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit the same to faithful men. Si mumesikia mambo mingi ambayo nimesema? Commit it also to other people. Kila mtu alete watu wawili. Mimi nimewaleta moja moja, kila mtu watu wawili. Endeni mulete. Kila mtu wawili. This is how the kingdom is designed. Kila mtu wawili. Commit the same to faithful men. Eh? Sasa Timothy atabaki hapa. Able men, faithful men. Eh? Biblia inasema commit the same to faithful men who will be able to teach others. Faithful men, go each and kila mtu alete wawili wawili. Faithful men, kila mtu alete watu wawili. Hallelujah. This is the kingdom business. God of generation. Hakuna mtu anabaki nyuma. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit the same to faithful men. Ile ingine inaitwa Amplified Bible. Nifungulie Amplified. Kila mtu ameleta wawili. Nataka muone. I want you to see how the kingdom is running. Ufalme wa Mungu unaendelea. Hallelujah. That's what Paul is saying. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit the same to faithful men. Umesoma Amplified.
It says, and the instructions which you have heard from me, along with many witnesses, transmit and entrust
Among with many witnesses, transmit and entrust as a deposit
as a deposit to reliable and faithful men
to reliable and faithful men.
who,
Reliable and faithful men.
yes,
Number one, nataka mjue, you people, you have been found to be reliable, faithful. Sasa you have to also look for others who are reliable and faithful,
men who will be competent
who will be competent
and qualified
and qualified to teach others.
to teach others also.
Hakuna mtu wa kukaa chini. Ebu endeni kila others, mulete others. Kila mtu wawili others. Kila mtu. Endeni mulete others. Endeni hata nyinyi. Or others, nyinyi mnabaki. Others walete. Others. Kila mtu wawili. Two people. Yes, bring them. Bring them. Let us build the kingdom. Hallelujah. Others. Hallelujah. Kila mtu akuje na wawili wake. Preach the gospel. Preach it in season and out of season. Hallelujah. In season and out of season. Preaching.
Hallelujah. Wameitwa able, faithful, reliable, trustworthy. Umesema aje? Rudia.
Haya, people who are competent and qualified.
And qualified.
Yes.
Unasikia? Competent and qualified. Who will also teach
others.
Sawa, tusimame hapo. Wale wameletwa saa hii wako wapi? Inua mikono kama umeletwa saa hii. Sio wale wa kwanza, wale wameletwa na others. Wale wameletwa na others. Sawa, endeni kila mtu alete wawili. It is the kingdom. This is what Paul is saying. The things you have seen me do in the presence of many witnesses, entrust it also to other reliable, faithful, able, competent men. Hallelujah. Yes. Si unaona kanisa imejaa? Kanisa imejaa, haijajaa? Ebu akuje tuone. Kujeni, kujeni, kujeni. Bishop Hinga, can you see what is happening? You can see what is happening. You see, we need to work. We need to labor. This is what God is calling us to do. The things you have seen me do in the presence of many witnesses, entrust it also to other men, reliable men. This is what we are doing today. This is what we are doing today. We are entrusting the kingdom. Ebu simameni hapa. Nyinyi hawa wa kwanza, angalieni nyuma. That is your church. That is your church. That is your church. The things you have seen me do in the presence of many witnesses, do it also. Look for reliable men. Look for able men. Look for competent men. Nimeona vile mumeenda, kwani mumerogota, si mumetafuta? Kila mtu unatafuta. You look, everybody, hawa wote wamesimamishwa. They are able men. They are reliable men. Well equipped to do the work of God. This is the greatest call that we have today. Hallelujah. Entrusting the kingdom. I know many men of God that are hawapendi ordination because they think they are creating competition. Am I competing with the Timothy? No. I am laying my hands, impacting them to do the work of ministry, to do the work of God. This is impartation. And once they are imparted, they will also impart others. They will also impart others. Na hii OBS wanaomba, anasema, pray to the Lord of harvest that he may give us laborers. Tutakuwa tumekamilisha. Tutakuwa tumefuata ile agizo ya Yesu mwenyewe ya kwamba tuombe tupewe wafanyakazi. Mungu ametupatia wafanyakazi. This is how to bring them. This is how to bring them. This is how to bring them. Tunaweza rudi kwa kiti. Katika shamba lake mavuno yameiva, watenda kazi wachache Bwana. Nimejitoa kwako Bwana, nikakutumikie we Bwana Yesu, nikalitangaze neno lako Bwana, nipe uwezo, nipe uwezo wako Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. This is what God has called us to do. To impart the kingdom. To impart God's people. Watu wa Mungu wakuwe fully equipped to do the work of ministry.
To bring many to the kingdom. Kuleta wengi katika ufalme. Na kuna wengi wako hapa, haujajua Mungu amekuita kufanya nini. Haujajua mwito wako ni gani. Leo nataka kuomba na wewe ndio Mungu akupatie, Bwana asifiwe, direction. I'm going to pray for people to get direction. I know I have been there. Kuna wakati nilikuwa confused. Nilikuwa nimeandikia Mungu barua. Nikamwambia Mungu, yani nimechoka. Sijaelewa kama umeniita, number one. Number two, sijajua umeniita kufanya nini. Nilikuwa nimeandikia Mungu barua, nilikuwa nimechoka. And I know there are many people who are here. You don't know what God has called you to do. Leo nataka kuanza kukuambia, if you are a faithful man, you are a reliable man, God will use you. Mungu atakutumia. If you are a reliable person, a faithful person, Mungu atakutumia. Naomba tusimame wote. Naomba tusimame. Unaweza kuwa uko hapo, you feel like you are in a desert land. Uko mahali haujielewi na haujui ni nini Mungu amekuita kufanya. Haujaelewa vizuri what God has called you to do. Nataka uinue mikono yako. I want to pray for you. You will get direction. Inua mikono if you need prayer for that. Yeah. Yes. Naona mikono imeinuka.
Nitaitika, hakiniita,
Nitaitika, nitafanya kazi ya.
nitafanya Bwana.
Inua mikono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia wingu yako juu ya maisha ya watu wako. Wamekuja kwa nyumba yako siku ya uteuzi wa watumishi hawa. Ninaomba hii neema ambayo inafanya kazi hapa iwapatie direction, ikawafungue macho wakaone mahali umewaita, ikafungue masikio yao wakasikie sauti yako, wakajue mapenzi yako juu ya maisha yao. Baba, ninatamka ya kwamba they will hear your voice, they will know your higher calling upon their lives in the name of Jesus. Sema amen. If you read the Bible, kuna andiko nilikuwa nataka kusoma. Tukiwa tumesimama tu hivyo, everybody ni wa muhimu sana katika ufalme. Katika ufalme. Nataka unisomee 2 Timothy 4:9-11.
Jitahidi kuja kwangu upesi,
Jitahidi kuja, ni Paulo anasema, anatumana.
maana Dema aliniacha.
Dema aliniacha. Unajua, kwa utumishi, watumishi wa Mungu niwaambie, kuna watu wanatuacha. Kuna wale watatua. Unaona anasema maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu. Kuna backsliders.
Yes.
Unajua hakuna aibu kubwa kama mtumishi unakutana na mshirika wako ali backslide. Hey, Jesus Christ. Unashindwa. Ulihubiri, ni wewe hukuhubiri vizuri ama ni nini? Lakini ili andiko linatupatia moyo. Maana Dema aliniacha akikupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kreste amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia.
Luka peke yake yupo hapa pamoja nami.
Luka peke yake ako pamoja na mimi.
Yes. Umtoe Marko,
Umtoe Marko, bring Mark to me.
Yes.
Hivyo ndivyo Kiingereza inasema, bring Mark.
For he is very helpful.
Pamoja, maana ananifaa kwa utumishi.
Yes. Amen.
Hakuna mtu hafai kwa utumishi.
Naam.
Nyinyi wote mnafaa, hata wale hawajawekwa mikono leo, kuna siku yako inakuja, utawekwa hata wewe.
Yes.
There will be anointing for you.
Amen.
Unafaa. Sasa hapa anaenda anasema Mark ananifaa sana kwa huu utumishi, kwa hii kazi ananifaa sana.
Yes.
Tunahitaji watumishi. Every day we need new, new, new servants of God kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ndio tu haijawahi tosha wafanya kazi. It is still lacking in laborers. It is still lacking.
Ndio maana tuko na hawa hapa na tuko na wengine wako hapa ambao hawajakuja, na siku yenu inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
And you will be ordained. Siku yenu inakuja and you will be ordained. Hallelujah. Huyo wimbo
Ameniita, nimeitika, mimi
nitaiti,
akiniita,
nitafanya kazi ya Bwana,
nitafanya, nitafanya, fanya kazi,
fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
nitafanya, ameniita mimi,
Ameniita, nimeitika,
nimeitika, ameniita, nimeitika,
nitaitika, ameniita, nitaitika,
ameniita, na mimi leo nimeamua,
nitafanya kazi ya Bwana.
ameniita siku ya leo nimeitika,
Inua mikono yako juu. Akikuita utaitika. If he calls you, will you answer? Will you say yes?
nimeitika,
Leka boshita la baganda. Reka rababoyanda.
nimeitika,
Nitafanya kazi ya Bwana.
mimi nitafanya,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, we are surrendering to your call. We are surrendering to your purpose. We are surrendering to your voice. We thank you and we give you praise in Jesus' mighty name. Sema amen. Amen.